Singida Big Stars wapo nyumbani. Tunajua mchezo wao wa mara kwanza walivyocheza na Yanga, waliweza kwenda kuacha alama tatu jijini Dar es Salaam. Siku ya kesho watakuwa wako tayari kuachia Yanga alama tatu huku wakiwa katika ardhi yao ya nyumbani.
Ni form ndo itakayoweza kwenda kuamua mechi yenyewe. Sidhani kama matokeo ya mechi ya kwanza inaweza kwenda kuwa applied katika mechi hii. Nikiangalia Singida Big Stars kuna ambacho wanakihitaji katika msimu huu. Ukiangalia wako nafasi ya nne, wanatakiwa waweze kwenda kurudi katika nafasi ya tatu ambayo itaweza kwenda kuwapa guarantee na tunasema ubora na yani kujifahamu kwamba ndani ya msimu huu tumecheza vizuri sisi kama timu na kufika nafasi ya tatu, na mwisho wa siku kuona kabisa kuna sehemu ambapo tumefikia kwa msimu wetu wa kwanza katika msimamo wa ligi kuu. Kwa hiyo ina mantiki sana hii mechi kwa viongozi pamoja na benchi la ufundi na wachezaji kwa ujumla. Lakini wanaenda kukutana na Young Africans ambayo yenyewe ina mipango. Ina mipango kwa nini? Kwa sababu wanataka kuweza kwenda kutoa ubingwa. Ni mechi ambayo kwa kiasi kubwa Yanga hawatakuwepo rahisi sana wao kuweza kwenda kupoteza matokeo. Wanaenda kukutana na Yanga ambayo imetoka kufanya vizuri katika anga la kimataifa. Kila mchezaji spirit yake sasa hivi katika akili yake ni ushindi. Wana moment nzuri, hawana stress kichwani, labda kuna jinsi ambavyo wamefanya vibaya kwa kipindi cha hapa karibuni. Kwa hiyo hiyo mechi iko focused sana katika eneo la positive kwa upande wa Young Africans. I think nikiangalia kwa benchi la ufundi la Yanga jinsi ambavyo wameweza kwenda kutuprove kuanzia mwanzo wa msimu, wakopo na kikosi chao ambacho kinaweza kukupa matokeo muda wote. Yaani Nabi akiamua kwamba sasa hivi nataka niweze kwenda kuingiza wachezaji wa kuweza kwenda kunipa matokeo, anaweza kwenda kufanya hivyo. Wamekuwepo katika michezo hapa karibuni ya ligi kuu wakienda na kikosi ambacho labda hakijakamilika sana, na ni kutokana kwamba sasa hivi wanapiga miguu miwili, wako katika FA, wako katika ligi, lakini pia wako katika Confederation. Tunasema wanapiga michuano mitatu ambayo yote wana focus nao kuhakikisha kwamba wanatakiwa waweze kwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo I think hii mechi labda rotation inaweza ikabadilika, kikosi kidogo cha kikosi kikabadilika. Naiona kabisa kikosi cha kina mtu kama Morrison anaweza kwenda kuingia, wachezaji ambao walikosa nafasi katika michezo hapo kabla, lakini kikosi pia naona kabisa kuna baadhi ya wachezaji ambao wale ambao labda walikuwa wanatafuta mechi fitness wanaweza kwenda kupangwa, akina Nzinze ni mechi zao hii ambao naona mwalimu anaweza kwenda kuanza nao, na kwa quality naona inaweza kwenda kushindana uwanjani dhidi ya wachezaji wa Singida Big Stars. Kwa hiyo I think hii mechi kwa upande wangu naona kabisa itakuwepo ni tough game. Yanga na wenyewe hawatopata matokeo kiurahisi kwa sababu nao Singida Big Stars wana malengo yao, japokuwa sasa linapokuja swala la class kati ya wachezaji wa Singida dhidi ya wachezaji wa Young Africans, bado Yanga wataonekana na ubora zaidi, wana advantage zaidi, ni giant zaidi, ni papa katika mchezo husika kwa sababu ya kile ambacho wameweza kwenda kukifanya tokea mwanzoni mwa msimu. I think hii mechi bado iko katika upande wa Yanga, lakini issue kubwa mimi ama wasiwasi wangu mkubwa ni uwanja. Sasa hivi mvua zinanyesha, viwanja vya mikoani tunajua jinsi tabu ilivyo. Pale ambapo waenda kucheza katika uwanja ambao umepigwa na mvua, hasa zile ambazo ni za kiwango kikubwa, ya viwanja vinakuwa saa nyingine vinapoteza ule uhalisia wake. Kwa hiyo I think hiyo ni kitu kingine ambacho naona kabisa kwa Yanga wanaweza kwenda kukumbana nao kuelekea katika mechi ya kesho. Lakini kwa benchi la ufundi, kwa jinsi ambavyo tumeweza kwenda kusikia, timu zote mbili ziko timamu kuelekea katika mchezo husika. Hii ni mechi kubwa, mechi nzito, mechi ambayo unaipata mara chache sana katika ligi. Ya unakutana na Singida ambaye naye pia ana fomu yake. Ukija vibaya vibaya unaweza ukajikuta unapoteza matokeo, lakini unaenda kucheza na top ambaye yuko katika msimamo wa ligi kuu akiwa anaongoza kama kinara. Kwa hiyo naiona kabisa itakuwa ni mechi ambayo yani kila mtu ana sababu ya kuweza kwenda kupata matokeo. Lakini ukiangalia matokeo ya Simba mpaka sasa hivi dakika 83 ni 1-1. Endapo kama akibakia hivi hivi kwa dakika 90 inaweza kwenda kuplay part yake katika kuelekea mechi ya kesho, kwamba Yanga wanaona kabisa chochote kinaweza kwenda kutokea, kuhakikisha kwamba wanashinda mechi yao ya hiyo ambayo inakuja, ambao tofauti watakuwa wanahitaji tena mechi moja kuweza kwenda kupata ubingwa, kwa sababu mechi inayokuja endapo pia akipata matokeo kama alivyopata dhidi ya Singida, labda akipata ya kesho, basi ataweza kwenda kujenga katika nafasi nzuri ya kuweza kwenda kutoa ubingwa.
Itakuwa alama 7 imepishana sasa hiyo.
Ya sasa.